Allahi taala wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala habibina wa mustafana Muhammad rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'du. Hadirin, nimesimamishwa na sijui kwa sababu gani nimesimamishwa, kwa sababu anapokuwepo kiongozi wetu, mwalimu wetu, mlezi wetu, na tena ni shekhe wa mkoa, sisi kusimama hatuwezi kuruhusika, walakin kwa baraka zake nimuombe nizungumze chochote nitakachojaliwa. Wao wataturekebisha baada ya kuwa tutakapokosea. Hadhirin, mimi ndio mara yangu ya kwanza kusimama katika viwanja kama hivi, lakini leo hii ni ishara ya kusimama kama hivi mbele ya mashekhe. Hii ni fursa ambayo Mwenyezi Mungu anijalie na mimi niwe kama wao insha Allah. Hadhirin, ulama anatuambia ilamu anna Allaha amarakum bi amrin badaa fihi binafsihi wa thanna bi malaikatihi almusabbi'ati biqudsihi wa thalatha bikum ayyuha almu'minuna min bariyati jinnihi wa insihi faqala ta'ala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Yapo mambo mawili ambayo mambo hayo tunashirikiana sisi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hii ni ishara Waislamu mliohudhuria, ikiwa Mungu mwenyewe ashirikiana jambo yeye na sisi, jambo hilo ni kuliangalia bidiki daqaiq, kwamba ni jambo ambalo lililokuwa na thamani kubwa mno. Jambo lenyewe la kwanza ambalo Mungu na sisi twashirikiana naye ni jambo la kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hali hii ndo al-Imamu Al-Habshi, nakumbuka maneno yake akasema, faman fajaatu hadhihi al-bishara wa talaqaha biqalbin salimin faqad hudiya ila siratin mustaqim. Yoyote yule ambaye imemjia bishara hii akaipokea bishara hii kwa moyo ambao kwamba wenye kusalimika. Hadhirin, kuna lugha ukizisikia lazima wakati mwingine ujiulize. Angalia al-Imamu Al-Habshi ametumia, amesema fatalaqaha biqalbin salimin. Uliwahi kujiuliza ukajiuliza kwamba kwa nini hakusema biqalbin salatin? Kwa nini hakusema biqalbin siyamin? Kwa nini hakusema biqalbin zakati? Amesema biqalbin salimin. Twafahamishwa nini? Huwezi kumkubali Bwana Mtume Muhammad kama ambapo moyo wako hauko safi na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hata angalia Al-Qur'anul Karim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia Siku hiyo hainufaishi mali wala watoto, illa man atallaha biqalbin salimin. Mungu hakusema biqalbin salatin. Ulijiuliza maneno hayo, nini ifada na nini wastafidi katika maneno haya? Kwa sababu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama hakai katika moyo ambao ndani yake kuna unafiki, hakai katika moyo ambao ndani yake ni mwongo, hakai katika moyo ambao kwamba ndani yake una ubaya. Faman fajaatuhu hadhihi albishara wa talaqaha biqalbin salimin faqad hudiya ila siratin mustaqim. Nimalize nikae, ndio kaona Mungu akasema laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufun rahim. Waislamu, Qur'ani inapomzungumza Mtume Muhammad, Mwenyezi Mungu anamzungumza kwa lugha zilizokuwa tamu. Mungu anatupa habari, anathibitisha ujio wa Bwana Mtume Muhammad akisema laqad jaakum rasulun. Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala yaarifu ismahu tamaman, Mwenyezi Mungu analijua jina la Bwana Mtume Muhammad kwa ukamilifu, lakini hakutuambia laqad jaakum Muhammadun, amesema laqad jaakum rasulun. Kajiulize. Kisha min anfusikum, kubwa zaidi Waislamu amesemaje? Azizun alayhi maanitum. Usitafsiri aya tu, iangalie na maani na madululu na mafuhumu, waangalie kwamba Mungu hapa aonyesha mapenzi katika ulimwengu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waislamu, hakuna mtu ambaye ana mapenzi makubwa kama Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Azizun alayhi maanitum. Mtume anapata tabu kusumbuka kwenu. Yaani leo kama hukula, Mtume anaumia. Kama unaumwa, Mtume anaumia. Kama unapata shida, Mtume anaumia. Nani leo anaumia na shida za mwenzake? Ikiwa ni hivi, leo kuna watu ambao twapenda vitu, baada ya kuwa twavipenda, tunavyovipenda vyatuua. Ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, almar'u ma'a man ahabba. Hadha alhadithu am. Ulama anatuambia na mashehe wapo wanasema hadithi hii ni am, kila yule ambaye anachokipenda atafufuliwa nacho yauma alqiyama. Leo hii wapenda nini wewe? Kwa hiyo tuishi na kumswalia Bwana Mtume Muhammad na kumpenda Bwana Mtume Muhammad. Tukimpenda Mtume Muhammad na yeye ametupenda, na tukimpenda yeye na Mungu ametupenda, kuliko kupenda kitu kikakuwa kama yale maneno ambayo kwamba ni maarufu, wa minal baliyati an tuhibba wa man tuhibbu yuhibbu ghairaka. Miongoni mwa matatizo ni kupenda na unempenda, kumbe ampenda nani mwingine. Lakini ukimpenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wewe wapata thawabu kule kumswalia. Ambaye atamswalia Mtume mara moja, Mungu atamswalia mara 10. Atakayemswalia Mtume Muhammad mara 10, mara 100. Atakayemswalia Mtume Muhammad mara 1000, Mtume na yeye itakuwa ni bega kwa bega kuingia peponi. Idha kana hadha kafiran jaa dhammuhu bitabbati yadahu fil yaimi mukhallada ata annahu fi yawmi al-ithnain daiman yukhaffafu anhu lisururi bi ahmada. Swala linakuja, fama dhannu bil abdi alladhi kana umruhu masruran bi ahmada wa mata muwaida. Waonaje mtu ambaye anamwabudu Mwenyezi Mungu na ili hali ya kuwa anampwekesha Mwenyezi Mungu na anamswalia Bwana Mtume Muhammad, thawabu zake zitakuwaje? Ayuha almuslimuna alkiram, ilamu anna Allaha amarakum bi amrin badaa fi binafsihi Wa thanna bimalaikatihi almusabbihati biqudsihi wa thalatha bikum ayuha almu'minuna min bariyati jinnihi wa insihi faqala ta'ala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Ramadhani ametuweka mahala pazuri. Sasa hivi ni aturi ya tatu ambayo tutasoma na kijana wetu Abdurrahman Majid. Sallallahu.